Lazima muungwana ushukuru ulilofanyiwa. Sisi Watanzania tulikuwa na wajibu wa kumshukuru baba wa taifa aliyeshughulika yeye na wazee wetu kutupatia uhuru wa nchi yetu, tumshukuru. Lakini baada ya baba wa taifa ilibidi lazima tumshukuru sana Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye amepata umaarufu kwa jina la Ruksa. Kindengereko huko tunasema tulikolimwa hapa, tulikolimwa, yani tulikaliwa vibaya. Mzee Ruksa akaja na ruhusa yake, na mnajua kwa nyinyi wenye umri kidogo mnajua yaliyokuwepo, manake waliozaliwa miaka ya 90 na kitu hawana habari ya yale yaliyopita. Na nikimtaja mzee Rusa wanajua Rusa yenyewe ilikuwaje. Lazima mzee Mwinyi tumshukuru, tumrehemu sana. Lakini baada ya mzee Mwinyi ilikuwa anakuja Jakaya Mrisho Kikwete, lakini matokeo yake akaja mzee Mkapa. Jakaya Mrisho Kikwete aliambiwa na mzee baba wa taifa kwanza, wewe pumzika kwanza. Alikuwa na adabu. Kikwete alifanya adabu na heshima na urais anautaka. Alivyoambiwa subiri akasubiri. Kikwete naye tumshukuru sana kwa subira ile. Alivyomaliza mzee Mkapa akaja Jakaya Mrisho Kikwete. Alhamdulillahi rabbil alamina, mambo yalikwenda vizuri kabisa kabisa, na watu wote wanashuhudilia hapa, wote.